Nilikuwa natamani sana kuendelea kuwa katika uwepo, kuendelea kukaa katikati ya Mungu. Nilikuwa najisikia vizuri sana, na mimi na wewe pia ulikuwa unatamani hivyo. Tumekuwa na mwendelezo wa somo linaloitwa Maisha Maombi Yenye Nguvu. Sasa hivi ni takribani mwezi mmoja na kitu tumekuwa na mwendelezo wa somo hili, na wiki iliyopita tuliendelea na kipengele cha pili kinachoitwa kwa nini tuombe, na tuliangalia sababu moja tu inayotufanya tuombe kati ya sababu sita ambazo tutakwenda kuziangalia. Na sababu tuliangalia ni kwamba maombi yanaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo kwa nini tuombe? Sababu ya kwanza ilikuwa ni kuimarisha uhusiano na Mungu. Na leo tutaendelea katika kipengele kingine. Roho Mtakatifu, ninaomba endelea kuwahudumia watu wako. Neno litapokuwa linaendelea, ninaomba uendelee kuzungumza na mioyo ya watu wako, na kila kifungo kikaharibiwe kwa ajili ya utukufu wako. Leo tutaendelea pia na kipengele kingine, sababu ya pili kati ya sababu sita. Ninaangalia kwa sababu ya muda, ni sababu ya pili, sidhani kama tutaimaliza, lakini ikimpendeza Mungu basi tutaimaliza wiki ijayo. Sababu ya pili ni kupata neema na rehema na msaada kwa wakati wake. Kupata neema na rehema na msaada wake. Kwa nini tuombe? Ni kwa sababu tunataka kupata rehema, kupata neema cha kwanza, lakini rehema na msaada kwa wakati wetu. Kama ambavyo tumezungumza kwa muda mrefu kidogo kwamba maombi ni mazungumzo au ni hali ya kuunganishwa kati ya roho ya mwanadamu na roho wa Mungu. Ni pale ambapo roho wa mwanadamu anapokutana na uwepo wa Mungu, uso kwa uso na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo maombi ni kama daraja katika kipengele hiki cha pili, sababu ya pili ya kupata rehema na neema na msaada kwa wakati wake. Ni kama daraja ambalo pia kabla ya maombi katika hali ya udhaifu na baada ya maombi katika hali ya neema, rehema na msaada. Kwa leo hapa tutaanza tena kipengele cha kupata neema. Kupata neema, kupata neema. Mwanadamu katika hali ya binadamu na uhalisia wake, kama ambavyo tumejifunza somo la kwanza juu ya habari ya Yesu kama mwanadamu alivyokuwa akipitia, na leo pia tutaangalia vipengele kadha wa kadha. Tutaangalia maombi ikiwa ni daraja linalotuwezesha kupita katika hali ya udhaifu, hali ya hofu na hali ya maumivu, ili tuweze kupata neema. Tutaangalia kipengele kimoja kimoja. Kabla ya maombi, tunapita katika udhaifu tunakuwaje? Lakini mwanadamu ambaye bado hajakaa katika yale maombi au kabla ya yale maombi, anapita katika hali ya hofu anakuwaje? Na anapopita katika hali ya maumivu, lakini pia hali ya kukata tamaa, anakuwaje? Na namna gani tunapata neema kupitia maombi? Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tutapitia namna rehema na msaada wa Mungu unavyotokea tunapokuwa tunaomba. Twende katika kipengele cha kwanza sasa, maombi kama daraja linalotuwezesha kupita kutoka katika hali ya kawaida ya mwanadamu bila maombi. Tuangalie neno mwanadamu akiwa katika hali ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu kama mwanadamu katika asili yake hana nguvu yoyote ya kuweza kushinda majaribu ama kushinda dhambi pasipo msaada wa Mungu. Ni msaada wa Mungu pekee ndio unaomwezesha mwanadamu kuweza kushinda dhambi, kuweza kuishi maisha matakatifu, Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaishi maisha matakatifu kwa nguvu zake mwenyewe. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushinda shetani hata kwa sekunde kwa nguvu zake mwenyewe, hayupo. Kwa hiyo tunapozungumza udhaifu, udhaifu ni hali asili ya mwanadamu, ni upungufu wa kiroho. Kwa ni jambo la rohoni, mwanadamu anakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ya kutoshindwa kuweza kuhimili majaribu au anapopita katika changamoto fulani fulani. Kwa hiyo tuangalie katika udhaifu, tutaangalia udhaifu wa mwili, tutaangalia udhaifu wa akili kwa kifupi sana, lakini pia tutaangalia udhaifu wa roho. Kumbuka tuko kwenye kipengele cha kwanza, mwanadamu bila maombi katika hali ya udhaifu anakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mmoja wetu hapa tumepita katika hali ya udhaifu, kwa sababu wote ni wanadamu, na lengo ni kwamba ili tuweze kupata neema katika nyakati ambazo tunapita. Kwa hiyo tunaomba ili kupata neema. Tukiangalia huu udhaifu wa mwili, kama ilivyo tulivyoangalia zile tabia za Yesu kama mwanadamu. Mwanadamu ana hali ya kuchoka, mwanadamu ana hali ya kukata tamaa, wakati mwingine mwanadamu ana hali ya kuchukizwa na mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bila msaada wa Roho Mtakatifu ni vigumu sana kwa mwanadamu kuweza kushinda. Ndio maana tukisoma katika ile Wagalatia 5:17, ninaomba tusome kwa haraka haraka. Wagalatia, unakuta mwili unakuwa unatamani kuweza kufanya mambo ya Mungu, lakini unakuwa hauna nguvu. Wagalatia 5:17.
Nitasoma Wagalatia.
5:17.
Nitasoma. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Sasa mwili utamani kinyume na roho, hizi zimepingana, hata huwezi kufanya mnaotaka. Unatamani kufanya jambo jema la kimungu, lakini inakuwa inaishia kwenye mawazo tu, kwenye matendo huwezi kufanya. Sasa katika hali ya namna hiyo, udhaifu wa kimwili bila maombi, bila msaada wa Mungu, sasa unajikuta sasa mwili unaanza kuongoza roho, baada ya roho kuongoza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na kitabu cha Wagalatia 5:17. Lakini tuangalie pia udhaifu wa akili. Hizi fikra wakati mwingine zinaweza zikachafuliwa kulingana na ushawishi wa kiulimwengu. Yako mambo mengi sana katika ulimwengu huu wa duniani, unapotazama kwa macho yako, fikra zinaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopita katika mashaka, hofu, fikra zinaharibiwa. Wakati mwingine tunapokuwa tuna yale mawazo ambayo sio mawazo ya kimungu, ya kukata tamaa. Maana sehemu nyingine neno usiogope limeandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia, ni kwa sababu Mungu anataka kuondoa ile neno hofu. Kwa hiyo mashaka na hofu na mawazo na ushawishi wa kidunia, yote haya ni udhaifu wa kibinadamu. Binadamu yeyote yule pasipo msaada wa Mungu hawezi kukimbia haya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rahisi sana kufuata maoni ya ulimwengu jinsi yanavyoenda. Na Bwana Yesu akasema katika ile Yohana 16:33, anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo hapo mambo mengi sana ya duniani pasipo msaada wa Mungu ni ngumu. Masomo ya Warumi, ukiangalia Warumi 12 mstari wa pili. Yes, tunaona Mtume Paulo wakati anazungumza kwa Warumi anasema basi ndugu zangu, katika ile mstari wa kwanza, 12 mstari wa kwanza, jitieni miili yenu, asema jitoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa ule wa Warumi 12 na mstari wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Kwa hiyo tunafanywa upya ni kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna ule udhaifu wa kawaida wa kiroho. Udhaifu wa kiroho. Bila maombi ni ngumu sana kuwa na hii nguvu ya roho. Kama tulivyosoma katika ile Mathayo 26:41, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo tusipoomba ni rahisi sana kuingia majaribuni. Kumbuka hao wanafunzi, baadhi yao walijaribiwa kama Yuda Iskarioti kwa sababu ya kukosa kuomba. Pamoja na kwamba alikuwa pamoja na Yesu, lakini alijaribiwa. Na hata baadhi ya wanafunzi walimkana, Petro alimkana Yesu. Na wengine walikimbia pale kwa sababu ya hofu, mashaka. Kwa hiyo ni rahisi sana kumwacha Yesu pasipo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi twende kwenye kipengele cha pili kinachohusu hofu. Hofu ni adui ya amani. Hofu ni adui wa tumaini pia. Hofu ni mojawapo ya silaha kuu sana anayoitumia shetani, anatumia adui hofu. Kila mmoja wetu hapa amesha kukumbana na mazingira ya hofu. Inatokana kutokana na hali ambayo unaoifikiria au hisia za mambo usiyoyajua bado. Kwa unakuwa una hisia fulani, kuna jambo baya litatokea, linakujengea kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Au wakati mwingine kutokana na matukio ya nyuma yanayotokea, unaangalia nyuma inakujengea hofu. Lakini pia yale matarajio ya baadaye ambayo sio mazuri, nayo yanaweza kukujengea hofu. Hiyo ni asili ya mwanadamu yoyote, anakuwa katika hali ya namna hiyo. Tunajifunza ule hali ya mwanadamu pasipo maombi ikoje, ili ujue kabisa mimi nisipoomba kama mwanadamu nitapita katika haya na ni ngumu sana kuweza kupenya nisipoomba, kwa sababu kwa asili ya kibinadamu mwanadamu jinsi alivyo. Kwa hiyo tunapopita katika maombi, maombi yanaongeza amani ya moyo. Maombi yanatuwezesha sisi kusimama katika hali za Mungu. Lakini maombi yanatusaidia sisi kufanya maamuzi sahihi ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hofu wakati mwingine inaweza kutufanya tukimbie, lakini maombi yanatufanya tusimame. Maombi ni kitu muhimu sana. Huko mbele tutajifunza, hapa napita tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika Isaya 41 mstari wa 10, hiyo inasema msiogope, msiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mimi ni pamoja nanyi. Tusome ile kwa haraka haraka, Isaya 41 mstari wa 10.
Nitasoma. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakuita, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Neno la Mungu linasema msiogope, nawaambia leo nyinyi hapa, msiogope kwa sababu mimi nipo pamoja nanyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wenu, nitawatia nguvu nami nitawasaidia, nitawategemeza katika mkono wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunapopitia maombi, silaha ya maombi ambayo ni silaha ya kiroho, inatupa matokeo tunapopita katika hofu. Cha kwanza, maombi yanatoa hofu zote. Hakuna hata hofu moja ambayo itabaki ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunamtwika Mungu au Baba yetu wa mbinguni. Ukisoma katika ile kitabu kile cha Petro wa kwanza 5:7, tusome kwa haraka haraka. Petro wa kwanza 5:7.
Amen. Nitasoma. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye huishughulisha sana kwa mambo yenu.
Hata yale ambayo unayoona ni madogo sana kwamba haya huwezi kumpa Mungu, mtwike Mungu. Na kupitia katika maombi, hofu zetu zote zinaondoka.
Ni kama vile ulikuwa na mzigo mzito sana, ni mtoto mdogo ambaye ana mzigo mzito sana, anaenda kumtwika baba ambaye anaweza kubeba mizigo yote, na yeye anakuwa huru kabisa. Kwa hiyo na sisi tunapoingia katika maombi kama watoto wadogo ambao tuna mzigo mzito umetuelemea, kwa hiyo tunampa Baba mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote. Tunapomwachia ule mzigo, sisi tunakuwa huru. Tusipoomba tutabaki na mizigo yetu, tutabaki na hofu zetu, kwa sababu maombi ni kanuni ya mawasiliano ya kiroho. Kumbe Mungu ameachilia, Mungu ametupa zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapoingia katika maombi hatutoki tu mikono mitupu, lakini Roho Mtakatifu hutujaza na amani inayopita akili zetu, inayopita ufahamu wa kibinadamu. Kwa maana katika kitabu kile cha Wafilipi 4:7 inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani hii ambayo inazungumzwa hapa, tulisoma hilo andiko Wafilipi 4:7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Hii amani ambayo inazungumza hapa sio kwamba matatizo yatakimbia kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako matatizo yatabaki, lakini Mungu anatupa amani ambayo tunatembea kwenye matatizo tukiwa na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unatuwezesha kupita katikati ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunajazwa na ujasiri mpya wa kusonga mbele kwa imani. Kwa hiyo maombi yanatujengea nguvu mpya, ujasiri mpya wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Waebrania 4:16. Tusome kwa haraka haraka Waebrania 4:16.
Amen. Tutasoma. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Maombi si kitu cha kuumiza moyo, bali ni kupewa nguvu ya kuendelea kupigana kwa ushindi, kushinda kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kipengele kingine kinachoitwa maumivu, ikiwa ni hali ya mwanadamu pasipo maombi. Wakati mwingine tunapita kwenye maumivu mbalimbali. Tusipokuwa wakati wa maombi ni rahisi sana kushindwa. Maombi ni sehemu halisi ya maisha. Maumivu ni sehemu halisi kabisa ya maisha ya mwanadamu. Kila mwanadamu hapa kwa asili yake umepitia katika maumivu. Inawezekana leo hii unaponisikiliza hivi uko katika maumivu, na maumivu yako ya aina mbalimbali. Leo tutazungumza tu maumivu ya aina tatu. Inaweza kuwa ni maumivu ya kimwili, inaweza kuwa ni maumivu ya kihisia, inaweza kuwa pia ni maumivu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwa haraka haraka maumivu ya kimwili. Maumivu ya kimwili yanahusisha na hali mbalimbali zinazogusa mwili wa mwanadamu, inaweza kudhoofisha afya, kudhoofisha nguvu za mwilini. Haya yote ni sehemu ya maumivu ya kimwili. Kwa mfano, unakuta mtu kaumwa ugonjwa sugu kwa muda mrefu au magonjwa ya ghafla. Haya yote ni sehemu ya maumivu katika mwili wa mwanadamu. Uchovu unaoendelea, umefanya kazi kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine unaweza ukafanya kazi lakini unakuta hujapata kitu, kama ambavyo unakuta Petro na Yohana walifanya kazi kubwa sana, wakaenda kilindini, lakini samaki hawapo. Yesu anawaambia shusheni nyavu, lakini anawaambia Bwana mkubwa, wakati walikuwa bado hawajamjua kama ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje kama sijamjua, hakuwa hajamjua kama Yesu? Tunaona baada ya kuvua samaki anasema Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia usiogope, utakuwa mvuvi wa watu. Ajali na majeraha mbalimbali nao ni sehemu ya maumivu ya kimwili. Ulemavu, wakati mwingine mtu anakuwa na ulemavu wa kuzaliwa, Wakati mwingine ni ulemavu wa muda mfupi au wa kudumu. Yote hivyo ni sehemu, binadamu ana asili nyingi ya maumivu. Na hali nyingine yote ile ambayo inaathiri afya na nguvu za mwili, yote hayo ni sehemu ya maumivu ya kimwili. Kwa hiyo maumivu yanapunguza nguvu za kawaida za mwili na kumfanya ajione kuwa ni dhaifu. Lakini pia maumivu mara nyingi huwa yanatoa hisia ya kukata tamaa. Maumivu ya muda mrefu yanatoa hisia ya kukata tamaa na kupoteza matumaini kabisa. Kwa mfano, mtu alikuwa anaumwa kwa muda mrefu, nafika anasema ugonjwa wangu, hali ya kukata tamaa ya kupona. Lakini wakati mwingine inaweza kusababisha mtu kuamka kiimani. Umepita katika maumivu ya muda mrefu ya kimwili, unaweza ukafika hatua kuamka kiimani, na hasa pale ambapo unashindwa kubeba uzito wa ile changamoto ambayo unapitia. Tunamwona Ayubu aliweza kushinda kwa sababu alikuwa na neno. Na mara nyingine anasema Ayubu anasema nimeliweka neno lako nisije nikafanya nikakutenda dhambi. Huyu ni Ayubu. Nimeliweka neno lako ndani yangu nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile Zaburi ya 6 mstari wa 2, tusome Zaburi 6 mstari wa 2.
Bwana unihifadhi, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika.
Kwa hiyo hali ya kibinadamu ni hali ya kawaida katika mwili wa mwanadamu. Sasa tunapofika katika hali ya maombi, maombi yanafanya nini? Maombi pia yanaweza kuleta hali ya uponyaji kamili. Tunaona Yesu alipokuwa duniani katika mwili aliwaponya watu, na hata sasa Yesu anaponya, ni kwa imani tu. Yesu anaponya hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anatuambiaje katika sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15? Tusome hiyo. Ndugu yake Bwana huyo wa kuzaliwa. Yakobo 5:14 na 15.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari, na Bwana atamuinua, Bwana atamponya tena. Lakini pia maombi katika hali ya maumivu yanaleta amani ya moyo. Kwa hiyo hii tunapata neema. Hii neema ni neema. Amani ya moyo katikati ya maumivu. Amani ya moyo katikati ya maumivu. Kwa hiyo maombi yanatoa faraja na amani isiyoelezeka hata pale tunapokumbana na maumivu. Unakuta uko katika maumivu makali sana, lakini bado unapata neema ya kuweza kuishi na kupita katika haya majaribu. Hiyo Wafilipi 4 hapo tayari tumesoma, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Lakini pia tunapata tumaini jipya. Wakati mwingine unaweza kukuta uponyaji unachukua muda mrefu kidogo. Yesu anaweza akaponya kwa mara moja, mtu amekuombea hapo hapo kapona. Lakini pia Yesu anaweza akakuponya akakwambia nenda kanawe, na ukiwa katika kunawa ukapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uponyaji unaweza ukachukua muda au ukawa wa hapo kwa papo, au unaweza wakati mwingine ukawa katika hali ya uponyaji, hali ya maumivu yale yale na usipone, lakini kawa kuna tumaini ndani yako. Kwa hiyo maombi tunapokea tumaini jipya la kupita katika hali ya namna hiyo, hali ngumu isiyoweza kuzoeleka katika akili ya kibinadamu. Watu wanapokutazama unaona huyu anapita katika hali kama hata Ayubu mke wake alifika hatua akashangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Mungu kakutesa namna hii, lakini bado umeweka tumaini. Mkufuru Mungu mume wangu na ufe. Lakini tunaona kwa sababu Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Unaona jinsi gani alivyomjibu Ayubu.
Alivyomjibu mke wake, tupate mema tu, tupate mema tu. Na wewe umekuwa miongoni mwa wale wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno hayawezi kutoka kwa mtu wa kawaida, ni mtu aliyejaa imani ambayo Yesu anaitazamia kuiona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu waambie moyo wako ufunike matumaini kwa ahadi za Mungu. Hata unapopita katika changamoto mbalimbali, uambie moyo, usema moyo wangu funika matumaini kupitia ahadi za Mungu. Na kwa maana Mungu ndio chanzo cha tumaini letu, hakuna mwingine. Sisi sote tunapita na siku moja tutasimama katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sasa, haya yalikuwa ni maumivu ya kimwili, tuangalie maumivu ya kihisia. Maumivu ya kihisia, tunaposema maumivu ya kihisia ni nini? Haya yote tunazungumza kwa sababu ni maisha ya kawaida kabisa ya mwanadamu yoyote, na ndiyo maisha ya kila siku ambayo tunapitia, makwazo ya kila namna, kila leo, kila siku. Namna gani ambavyo tutatumia silaha ya maombi kukabiliana navyo. Tunapopitia maombi tunapata neema. Hivi ni vitu ambavyo kila siku tunakutana navyo. Kwa hiyo maumivu ya kihisia haya ni majeraha yanayogusa moyo na hisia zetu za ndani kabisa. Yanaweza kutokea pale tu ambapo unakuta mtu kaondokewa na mtu wake wa karibu. Kwa mfano, mke wako kafariki, mme kafariki, mtoto kafariki, kaka kafariki, ndugu yeyote wa karibu au rafiki yoyote wa karibu amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nyakati za kibinadamu ambazo tunazipitia, tutazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali halisi ya wanadamu. Kwa wale tunaowapenda wanapokuwa wametutoka, wakati mwingine unakuta ni mtu ni mume na mke, ndoa imevunjika. Kwa hiyo kunakuwa kuna haya maumivu ya namna hiyo ya kihisia. Ni namna gani utapata neema ya maombi? Unaweza kuiongeza kidogo iwe juu, neema ya maombi ili iweze kutusaidia tunapopita katika hali hizi. Mara nyingi zinaleta huzuni kubwa mno, huzuni ambayo mara nyingi inaathiri uwezo wetu wa kuendelea na maisha kwa furaha na matumaini. Hali hii inaweza kumdhoofisha, inadhoofisha thamani ya mtu kibinafsi. Kivipi? Tunajihisi hatuna thamani tena kutokana na ile hali ya upweke ambayo unakuwa nayo ya ndani, kwa unajiona hauna thamani tena. Lakini wakati mwingine inaweza ikaathiri mahusiano yako na jamii iliyokuzunguka. Mtu akikuongelesha unakuwa na hasira, ni kwa sababu ya hali yako ya ndani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza hata kuamua kujitenga ukawa peke yako, lakini hata inaweza kusababisha kupunguza imani. Ni rahisi sana hata mtu kuanguka kiimani, unakuwa na hasira na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana katika hali ya namna hii. Tukimwangalia Daudi, ni mfano mzuri sana. Daudi alipita katika hizi nyakati zote. Daudi alikuwa na mateso ya ndani kabisa, lakini pia alikuwa na huzuni na alikuwa na upweke. Ukiangalia zaburi zake nyingi sana Daudi ambazo amezisema au amezitamka, ameziandika, nyingi zinaeleza hali hii ya huzuni. Na sasa unaweza ukaona katika ile Zaburi ya 34 mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni hali ya Mungu kwamba yupo karibu sana hata tunapokuwa na maumivu ya namna hii. Hauko peke yako. Mwambie jirani kwamba hauko peke yako.
Inawezekana unanisikiliza na unapita katika haya, jua kabisa kwamba hauko peke yako. Kwa hiyo maombi yanaleta faraja, faraja ya kiroho. Roho Mtakatifu anatujaza na utulivu, anatujaza amani, anatujaza na nguvu tunapoamua kuomba. Lakini pia Roho Mtakatifu anaachia nguvu ya kusamehe pale ambapo pia tumekosewa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu pekee mwenye uwezo wa kukupa nafasi ya kuweza kusamehe tunapoamua kuchukua hali ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata pia mtazamo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maumivu ya kiroho sasa. Haya ni maumivu ya ndani kabisa ya mwanadamu yanayogusa maisha yetu ya imani, lakini pia na uhusiano wetu wa karibu na Mungu. Ni tofauti kidogo na mambo mengine yalikuwa yanaweza kuathiri, lakini haya ni yale maumivu ya ndani kabisa yanayogusa maisha yetu ya imani na uhusiano wetu wa karibu na Mungu. Na haya yanatokea tu pale mtu anapokuwa katika hali hizi naenda kuzieleza. Hali ya kwanza ni hali ya kukauka kiroho. Kukauka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hali pekee ambayo unaona maombi yanapoteza nguvu. Hali ya kusoma neno inapungua kabisa. Kiu ya kuwa katika uwepo wa Mungu inaondoka. Inawezekana unapita katika hali hii na Mungu ametaka ulisikie neno hili ili uweze kuchukua hatua na kupokea nguvu mpya. Tusome ile Zaburi ya 42 mstari wa 2. Tunaona ile kiu ya moyo wa mwanadamu ya kutaka kutamani hali ya kimungu. Zaburi ya 42 mstari wa 2.
Nasoma, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lakini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyingine ni kushuka kwa imani. Wakati mwingine tunakuwa katika hisia za shaka, uoga, kutokuhisi uwepo wa Mungu. Na maana sasa Yesu anatuambia katika Yohana 16:33, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Kupambana na vita vya kiroho. Hii ni hali ambayo tunashindwa kupambana na nguvu za kiroho. Ni rahisi pia kutenda dhambi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi pia unapoingia katika majaribu ukashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu, Paulo anatufundisha. Paulo alichukua kutoka kwa Yesu, alifundishwa na Yesu, hakufundishwa na mtu mwingine yeyote. Katika ile Waefeso 6 mstari wa 10, mstari wa 13 anasema, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu. Tuvae silaha zote, na mojawapo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi katika hali hii ya maumivu ya kiroho, ya kwanza kabisa unapoomba itakuletea hali ya uamsho wa kiroho. Ulikuwa uombi, kiu ya kuomba itaongezeka tena, hamu ya kusoma neno, lakini pia hamu ya kufanya mapenzi ya Mungu itaongezeka. Soma ile Zaburi, tunamwona Daudi alitenda dhambi. Soma ile Zaburi ya 51 ile yote, utaiona kwamba ilikuwa ni Zaburi ya toba ya Daudi alipofanya uzinzi. Yule tunasema mke wa Uria, Bathsheba, akamchukua akafanya naye uzinzi, na baadaye ikazaa dhambi ya kumuua Uria, na baadaye akamchukua yule mke. Nini? Unaona namna ambavyo mambo yalivyotokea. Mungu anatazama tu. Sasa Daudi alitambua makosa yake, Daudi akaanza kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaanza kutubu.
Soma ile Zaburi ya 51 mstari wa 10, tuone Daudi, maombi ya Daudi. Zaburi ya 51 mstari wa 10.
Soma. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Haya ni maombi ya Daudi ambayo kwa mtu ambaye amepita katika hali hii, na yeye anatakiwa amwambie Mungu, Mungu usitake tena uwe moyo uliokuwepo mwanzo, uniumbie moyo mpya, ufanye upya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Inageuka inakuwa ni roho ni ile ile, lakini inakuwa ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapata rehema na msamaha wa Mungu kupitia maombi. Tunakumbuka rehema zake na msamaha wa dhambi zetu, na hivyo kupona kiroho. Ile ile Zaburi ya 51 ukisoma mstari wa 11, ile ile Zaburi ya Daudi, utaona anasema usinitenge mbali. Soma